Na Abula, mambo vipi huko?
Alama 2-1.
Kunradhi kidogo, Dili Dili Dilidong wetu Ahmed Abula bado hayupo tayari. Kwa hivyo basi pindi tu atakapokuwa tayari, bila shaka tutaungamana naye tujue, manake kuna kikosi kingine huko nje wamvaa sare za ligi ya Uingereza. Nimeona tu Manchester United, Chelsea, Arsenal, nafikiri kuna Leicester City hapo. Atatueleza je, mambo yakoje haswa baada ya ligi hii kutoa muda mfupi wa mapumziko, ligi hiyo inarejea tena wikendi, mambo yatakuwaje? Maanake wachezaji, majamaa hao, mashabiki hao wanaegemea pande tofauti tofauti. Lakini kwanza tuchukue taarifa kuu ambapo shirikisho linalosimamia kandanda barani Afrika CAF limehakikishia Kenya kwamba itaandaa kombe la CHAN mwaka 2018. Serikali kwa upande wake imeapa kutoa shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kombe hilo linaandaliwa humu nchini. Robinson Okenya basi alikuwa katika kikao hicho na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya siku 5 za kukagua viwanja ambavyo vilichaguliwa na shirikisho la kandanda humu nchini kuandaa michuano ya CHAN mwaka wa 2018, maafisa kutoka shirikisho linalosimamia kandanda barani Afrika CAF wakiongozwa na naibu wa rais Suketu Patel hii leo wameihakikishia Kenya na wapenzi wa kandanda kwamba kinyang'anyiro hicho kitaandaliwa humu nchini mwaka wa 2018. CAF imetupilia mbali madai kwamba nchi nyingine ingepewa jukumu la kuandaa kombe hilo baada ya baadhi ya viwanja kutoafikia viwango vilivyowekwa.
The only country that is in CAF's mind as to who will host CHAN next year is Kenya. And it's really up to Kenya to deliver what we expect from a tournament of this nature. And I would like to end that speculation at all cost, so that it allows Kenya itself to concentrate on the job at hand.
That it can be done, it will be done if we work hard together. We're not underestimating the work, but we're saying if we hold hands together, we will be able to meet your deadline in June.
Baadaye kulikuwa na kikao cha maafisa wa CAF na shirikisho la kandanda humu nchini FKF. Serikali kupitia wizara ya michezo imeahidi shilingi bilioni 2.7 ambazo zitatumika kuandaa kombe hilo.
Your next visit in June is going to be very critical for us. Let me assure you that the Kenyan government has committed 2.7 billion shillings to CHAN. Out of that, 200 million has been earmarked for the LOC, which is the local organizing committee, whose first meeting will be next week on Tuesday. Obviously, as government normally works or the Treasury works, you'll not be given the 2.7 billion at the same time. You'll be given in maybe two halves.
Serikali pia imedokeza kwamba itashirikiana na serikali za kaunti kuhakikisha kwamba viwanja hivyo vimeandaliwa kwa wakati ufaao.
In some of the counties, we already have an MOU. In places where we may not have that MOU, we will develop one.
Was actually started from scratch just a few months before it started. We're not too late. We just need to work and work very hard. And I think CAF is saying to us, you need to work and work very hard. We're not late at all. We just need to work. If they come back here and we haven't done what we're supposed to have done in June, they're coming back in June now, then we will have problems. But I think there's the goodwill to get this done.
Viwanja ambavyo vilikaguliwa ni Nyayo, Moi Sports Center Kasarani, Kipchoge Keino mjini Eldoret, Kinoru mjini Meru na Kenyatta mjini Machakos. CAF inatarajiwa kuandaa ripoti baada ya siku 10 kwa ajili ya kuisaidia Kenya kuharakisha maandalizi ya kombe hilo ambalo liliandaliwa mwisho nchini Rwanda. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Naam, asante sana Robinson Okenye kwa taarifa hizo. Kibali kwamba angalau timu ya nchi hii ya Kenya kunradhi imepata kibali cha kuwa mwenyeji wa dimba hilo la CHAN. Naam, Ahmed Abula Dili Dili Dilidong, mambo vipi haswa siku hii baada ya kocha huyu Claudio Ranieri kupigwa kalamu na mbona kikosi kizima mashabiki wa ligi ya Uingereza, naona Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, rangi rangi ile. Mambo vipi hapo?
Tunashukuru tuwazima Hassan Juma.
Asante sana. Unajua, Zilizala Viwanjani ni kipindi nambari moja cha spoti nchini Kenya, na ipo sababu, si nambari moja tu hivi hivi, bali mashabiki ambao wanatazama, milioni ya mashabiki ambao wanatazama Zilizala kila siku ya wiki kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, ndio sababu kuu kufanya Zilizala kuwa nambari moja. Na kwa miezi kadhaa hivi sasa tumekuwa tukiwajumuisha mashabiki katika mijadala mbalimbali kuhusiana na soka hasa nchini Kenya na pia barani Ulaya. Leo nje ya studio hapa tunao mashabiki 12 kutoka vilabu mbalimbali ama kutoka nchini Kenya ambao wanashabikia vilabu mbalimbali barani Ulaya, hasa katika ligi kuu nchini Uingereza. Tutajumuika nao baadaye baadaye, Hassan, katika awamu ya mwisho ya Zilizala ili tuweze kujumuika nao kuhusiana na mada kuu, Ranieri amepigwa kalamu kwa nini, na pengine je, itakuwa kuna sababu yoyote ya Leicester City kuponea shoka la kushushwa daraja mwisho wa msimu wa ligi kuu nchini Uingereza mwaka huu, na pia taarifa nyingi kuhusiana na dimba la EFL, kikombe cha kwanza nchini Uingereza kitanyakuliwa siku ya Jumapili weekend hii. Je, itakuwa ni Southampton ama Manchester United? Ndio mada kuu tutaizungumzia hii leo katika Zilizala hapa nje ya studio. Hassan.
Asante sana Ahmed Abula. Huyo ni Dilidong wetu katika makala haya Zilizala Viwanjani. Ahmed Abula, asante sana, maanake ningependa kujua baadaye iwapo mashabiki hao kuna yote ambayo pengine ni wa Leicester City na kauli yake ni ipi haswa baada ya Claudio Ranieri kupigwa kalamu hii leo kuamkia siku ya kuamkia leo. Maanake ndio maana katika mitandao ya kijamii nimekuuliza je, Leicester City walikuwa sawa kumpiga kalamu kocha wao Claudio Ranieri?